Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema ni muhimu kwa Jeshi la Polisi nchini kuchukua hatua za kuzuia uhalifu kabla ya kutokea kwa kuangalia vyanzo na viashiria vinavyojitokeza katika maeneo tofauti ya uhalifu nchini.
Sehemu kubwa tuliozungumza ilikuwa ni namna ya kusimamia kazi zao za msingi za polisi, za kusimamia sheria, za kupambana na uhalifu, lakini na pia na kuchukua hatua ambazo zitazuia vitendo vya uhalifu visitokee.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar alipozungumza na kamishna mpya wa Jeshi la Polisi Zanzibar, Awadhi Juma Haji, aliyefika ofisini hapo kujitambulisha baada ya uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwezi Januari. Naye Kamishna Awadhi amesema kwamba amepokea ushauri na maelekezo ya Makamu wa Kwanza wa Rais katika mbinu na masuala mbalimbali ya kupambana na uhalifu Zanzibar na kuifanya Zanzibar iwe sehemu salama.
Ujio wangu leo hapa katika ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar ilikuwa ni kuweza kuonana na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa madhumuni ya kujitambulisha kwake, lakini pia kuweza kupata nasaha zake kama kiongozi mkuu wa serikali. Pamoja na utambulisho huo, pia na mimi kuweza kumfahamisha mikakati nilionayo katika swala zima la kukabiliana na uhalifu ili kuhakikisha kwamba Zanzibar kwa ujumla inaendelea kuwa salama na wananchi wanafurahia maisha.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa heshima wa Brazili aliyepo Zanzibar, Mheshimiwa Abdul Samadi Abdurrahim, kuhusu masuala mbalimbali ya ushirikiano baina ya nchi mbili hizo. Mheshimiwa Othman amesema Zanzibar bado inazo fursa nyingi katika masuala tofauti ya ushirikiano wa kiuchumi na kimaendeleo, ikiwemo sekta ya huduma za usafirishaji wa anga, jambo ambalo linaweza kusaidia sana kukuza ajira na kuendeleza uchumi katika sekta ya utalii na nyinginezo nchini.
Ya aviation kama ni eneo ambalo watu wanaofanya biashara kwenye eneo hili watalitumia ipasavyo, lina opportunities nyingi, lina potentials nyingi.
Naye Balozi Abdurrahim ameeleza hali halisi ya mahusiano baina ya nchi mbili hizo.
Uhusiano wa Brazil na Tanzania pamoja na Zanzibar ni uhusiano mzuri wa kidiplomasia, particularly areas ambazo tunaisaidia na tunasaidiana. Ndio tumekuwa tukiendelea kukuza maushirikiano baina hizi nchi mbili.
Nikiripoti Abeid Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.